Bwana, katika list ya movie ambazo zimesubiriwa kwa hamu sana, mojawapo ni movie ya Snake Eyes ambayo nao ipo out. Nimeiangalia na of course ni movie kali sana. Hata wewe unaweza ukainvest time yako ukaitafuta Snake Eyes ukaiangalia and then ukaja kuweka comment yako hapa. Ila kitu ambacho unatakiwa kuelewa kuhusu Snake Eyes ni movie ambayo inaelezea kuhusu prequel, kwamba ni movie ambayo story yake ni kabla ya G.I. Joe Rise of Cobra na G.I. Joe Retaliation, kwa sababu character ya Snake Eyes ilianza kuonekana kwenye Rise of Cobra. Kwa hiyo movie ya Snake Eyes inaelezea maisha ya Snake Eyes kabla ya kujiunga G.I. Joe. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag inaendelea kutambaa kwamba ni movies in Swahili. Na karibu sana. Mimi leo nataka nikupe review ya movie ya Snake Eyes and then nataka uweke comment yako. Of course nitakupa kwanza plot ya movie, lakini pia nitakwambia kitu gani ambacho hujakielewa na kitu gani ambacho of course kinaboa lakini si sana, na kitu gani ambacho nimekipenda sana na best series zangu nitakwambia kutoka kwenye movie ya Snake Eyes. Bana, story ya movie inaanza kwa kuelezea miaka 20 iliyopita. Kipindi hiko Snake Eyes ni mdogo kabisa akiwa na baba yake, ila kwa bahati mbaya walitokea watu ambao walimuua baba yake huku Snake Eyes anashuhudia. Na unatakiwa kufahamu ya kwamba Snake Eyes alichukua jina la Snake Eyes kutoka kwa baba yake, kwamba baba yake ndo ambaye alikuwa anaitwa Snake Eyes, na baba yake alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi na G.I. Joe. Lakini watu ambao walimuua baba yake ni watu ambao walitumwa na Cobra. Ukiangalia G.I. Joe Rise of Cobra utafahamu Cobra ni nani, lakini pia utaifahamu organization ya Cobra. Lakini kwenye maisha ya Snake Eyes hadi anakuwa hakuwa anajua kisa cha baba yake kuuliwa, ila siku zote alikuwa anatamani sana kumjua mtu ambaye amemuua baba yake ili aweze kulipiza kisasi. Sasa kuna Mjapani mmoja anaitwa Kante ambaye kwao Japani wana klani yao ya kininja ambao kazi yao ni kulinda na kuweka amani ndani ya Japani. Lakini kiongozi wa sasa wa hiyo klani ni bibi ambaye amechoka sana na muda wote anaweza akaachia madaraka. Unajua kwa wenzetu kwenye sehemu kama hiyo, ili ukiachia madaraka mtu ambaye anatakiwa kuongoza baada yako ni yule mtu ambaye anatoka kwenye damu yako kabisa katika ukoo wenu. Kwa hiyo watu ambao wanastahili kuongoza hiyo klani wamebaki wawili tu, huyo Kante na mwingine anaitwa Tom. Lakini sasa Tom yeye plani zake kila siku ni kutaka kumuua Kante ili aweze kupata nafasi ya kuchukua madaraka, abakie peke yake katika ile bloodline. Sasa na Kante naye yeye wala hana mpango wa kuendesha ile clan. Yeye anataka kuiharibu ile clan. Yani siku zote anataka ule utawala wote wa maninja uondoke, kwa sababu ana plani zake, anataka kufanya mambo yake kule Japani. Kwa hiyo ile clan ikiwa hapo, ikiwa inaendelea bado kufanya kazi wao, kwa sababu kazi yao ni kuweka amani ndani ya Japani, atashindwa kufanya mambo yake kwa sababu wale watakuwa wanamuinterfere. Kwa sababu Tom siku zote plani zake ni kutaka kumuua Kante, ikabidi aishi maisha ya undercover. Akaingia katika sehemu ambayo Kante anafanya kazi, akajitengeneza kama mtu mwingine. Lakini siku zote wakati iko vile, Kante mwenyewe alishafahamu kabisa kwamba huyu ni Tom. Ikabidi sasa Kante amfuate Snake Eyes. Akamfuata sehemu moja hivi amekaa, akamwambia sikiliza, mimi nataka nikupe kazi, na lakini hiyo kazi ukishaifanya nitakupa mtu ambaye amemuua baba yako. Kisha siku moja wakacheza mchezo, wakamkamata Tom mbele ya watu wote pale, alafu then akatuma Snake Eyes amuue Tom. Lakini baada ya pale Snake Eyes wala hakumuua Tom, ikawa kama ni plani vile amemuokoa, akakimbia. Baada ya kukimbia, kwa hiyo Tom akampenda sana Snake Eyes, akaona kama ni mtu ambaye amemsaidia, lakini kumbe ulikuwa ni mchongo wa kuweza kuteka trust ya Tom aweze kumwamini Snake Eyes. Kwa hiyo akamwamini kweli Snake Eyes, akamchukua akampeleka hadi kwao kule kwenye ile clan yao, akaenda kule akamfundisha baadhi ya vitu, ila plani na nia za Snake Eyes haikuwa kweli kutaka kufundishwa. Yeye alitumwa na Kante, nia yake kweli atimize kile kitu ambacho Kante amemwambia ili aweze kumpa yule mtu ambaye amemuua baba yake. Na kitu kikubwa ambacho Kante amemtuma Snake Eyes afanye ndani ya ile clan, kuna jiwe fulani ambalo anatakiwa kuliiba, ni jiwe fulani ambalo anatakiwa kuliiba. Hilo jiwe ukilishika lina nguvu fulani hivi ambayo unaweza kuunguza kitu kwa kufikiria tu. Yani hata kama kuna gari mbele yako ukiwa umelishika hilo jiwe unaweza ukaliunguza hilo gari kwa kushika tu hilo jiwe. Kwa hiyo Kante alimtuma Snake Eyes aingie mle ndani kwa nia ya kutaka kumuibia lile jiwe. Kwa hiyo of course akafanikiwa, akaiba lile jiwe, akalichukua akampelekea Kante. Baada pale Kante akampa yule mtu ambaye amemuua baba yake. Wakati sasa Snake Eyes anataka kumuua yule mtu ambaye amemuua baba yake, akamwambia mimi ndio nimemuua baba yako, lakini mimi nilitumwa na Cobra. Pale ndo sasa Snake Eyes akili zikarudi, akaona kumbe yule Kante sio mtu mzuri hata kidogo, kwa sababu Kante siku zote ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na Cobra. Kwa hiyo ni kama mchezo tu amemchezea trick nini ili aweze kumletea kitu ambacho anakitaka. Ikabidi sasa Snake Eyes aamue kurudi kwenye upande wa clan kule aweze kwenda kuwasaidia, kwa sababu tayari ameshafanya makosa, tayari amelipeleka jiwe katika sehemu ambalo halistahili kuwepo. Wakati huo sasa Kante naye amechukua timu yake, wanaenda kule kwenye clan kwenda kuharibu ile clan. Kwa hiyo ni movie fulani ambayo ukiangalia ni movie fulani nzuri sana, una enjoy, ina stunt nzuri, story yake iko poa sana, ina vitu vingi sana vizuri, japo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinachanganya sana. Kwa mfano ukiangalia kuna ile test ambayo Snake Eyes alipewa test na Headmaster. Pale ukiangalia walitakiwa kupigana huku Wameshika vibakuli vya maji. Kwa hiyo kama hukuelewa ile sehemu, maana yake ni kwamba ile testi haikuwa testi ya kupigana, ile testi ni testi ya akili, kwamba wewe umewekwa sehemu upigane na mtu ambaye of course huwezi kupigana. Kwa hiyo kitu ambacho alitakiwa kufanya Snake Eyes ni kwa kutumia tu busara, kwamba kweli mimi siwezi kupigana, naomba basi unisaidie. Ndio maana umeona pale mara mwisho akabidi achukue kile kibakuli cha maji aende pale kwa headmaster akaongea naye nini, headmaster akamkubalia. Na kitu kingine ambacho najua kimewachanganya watu ni kwenye ile testi ya kuingia kwenye ile shimo lenye nyoka. Lile shimo bwana ni shimo ambalo ukiingia kwenye wale nyoka, kama ukiwa uko pure of heart, ukisema pure of heart ni mtu ambaye huna kinyongo, huna hasira, huna uchungu, wala sio msaliti, wale nyoka hawawezi kukuua, kwa sababu yule Snake Eyes alikuwa bado ana kinyongo, bado alikuwa siku zote anatamani kumuua yule mtu ambaye amemuua baba yake. Ndio maana wale nyoka pale wakati ameingizwa wakataka kummaliza. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na lile shimo la kwenye nyoka. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuelewa pia, kwa nini sasa baada ya kuwa amemaliza kila kitu, sasa yule Tom akashindwa kupewa uongozi wa kuongoza ile clan, kwa sababu kwenye ile clan kuna sheria yake kwamba lile jiwe miaka yote hawatakiwi kulitumia. Yani mtu yeyote ambaye anakwenda kuwa kiongozi hutakiwi kulishika lile jiwe na kulitumia vibaya. Yani lile jiwe sheria yake ni kulilinda tu, lakini sio kulitumia. Sasa tayari Kante alishavunja sheria, amechukua lile jiwe akalitumia vibaya, akaunguza clan. Na kama unakumbuka vizuri, Tom na yeye alishika lile jiwe, baada ya pale akataka kumuunguza Kante. Kwa hiyo of course alishindwa kuzuia hasira zake na kweli akamuunguza Kante. Kwa hiyo tayari wao wawili walishashindwa kufuata zile sheria za clan. Ndio maana pale bibi akasema kwamba mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza na wa mwisho kuongoza hii clan. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataendelea kuongoza hii clan tena kwenye bloodline. Bwana, ni movie ambayo kweli ina stunt nyingi sana, lakini mimi katika best scene yangu ni ile scene ambayo Snake Eyes anamfungua kamba Tom pale wakati ameshika kisu, Tom amefungwa kamba kwa nyuma. Kwa hiyo jinsi ambavyo wameifungua ile kamba bana, ile ni moja kati ya stunt yangu kali sana. Movie nzuri sana, ukiangalia una enjoy na vitu vingi sana vizuri, lakini mimi kuna vitu ambavyo sijavipenda kutoka kwenye movie. Nimeona ni kwamba wamebadilisha story ya Snake Eyes na Storm Shadow. Ukiangalia katika G.I. Joe Rise of Cobra kuna story nyingine kabisa wapi wametokea Snake Eyes na Storm Shadow, lakini pia hawakutuambia kwa nini ilikuwaje Snake Eyes akapoteza sauti yake, akawa haongei, akawa haonekani. Ndiyo mwisho wa movie anaenda kupewa ile helmet ambayo tumeiona katika G.I. Joe Rise of Cobra, lakini hakukuwa na sababu kwa nini aliacha kuongea, kwa sababu ukisoma katika comic book ni kwamba Snake Eyes alipata ajali kwenye helicopter, kwa hiyo aliungua uso, lakini pia alipoteza vocal cord, kwa hiyo akawa haongei wala hataki kuonekana. Ndio maana kwenye movie akawa haonekani. Kwenye character halisi ya Snake Eyes ukimsoma katika vitabu vya comic, hiyo ndio sababu. Lakini katika movie hawajaelezea chochote, hawajasema kwa nini Snake Eyes katika G.I. Joe hakuweza tena kuongea. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kwa hiyo baada ya hii movie ya Snake Eyes ndo Snake Eyes akapata fursa ya kuingia na kujiunga katika G.I. Joe, kwa sababu ukiangalia pale katika mwisho yule binti anaitwa Scarlett ndo alimfuata pale akamwambia kwamba unaweza ukajiunga ukaingia na G.I. Joe. Na pia hapa ndio ambapo wanaelezea kwamba ni jinsi gani ambavyo Storm Shadow alizaliwa. Yule Tom baada ya kuwa ameona amekataliwa kwao, wameshindwa kumpa nafasi ya kuongoza ile klani, akashikwa na hasira sana, akapanda zake ndege akaondoka, akafuatwa pale na yule binti akamwambia kwamba nataka nikupe nafasi. Kwa hiyo ndo pale anaonyesha ni jinsi gani sasa jina la Storm Shadow limezaliwa. Japo wametwist hii habari, wameichanganya kidogo. Though ni movie fulani kali sana, una enjoy nini. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Check na mimi kwenye Instagram natumia /tz, Twitter /tz_, usisahau TikTok nipo pia ni /tz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu utakuwa umetisha kinoma noma.